Meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally akiwa ameambatana na mwenzake Ali Kamwe ambaye ni meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga, leo wakiwa safarini kuelekea Zanzibar, walikuwa na ubishani wa hapa na pale, lakini kubwa wameenda Zanzibar kwa mwaliko maalum kwa ajili ya uzinduzi wa tamasha la Kizimkazi Festival ambapo litazinduliwa leo. Lakini wakati wakiwa safarini walikuwa wanapiga story mbili tatu, lakini kubwa wakiwa wamezungukwa na mashabiki na waandishi wa habari, walikuwa wanazungumza kuhusiana na wachezaji wao. Hapa ndivyo ilivyokuwa wakati wakimzungumzia Che Malone Fondoh.
Anawajua wamewahi kumdhuru huyu airport. Ehe, huyu hapa anaitwa Che Malone Fondoh, mwalimu wa mabeki Afrika Mashariki na Kati hadi kusini mwa jangwa la Sahara kuelekea ghuba ya Uajemi. Yaani huyu anawafundisha watu how to be a modern back.
Mateo likes your comment.
Sijui umeelewa bana eh? Ehe. Ngoma dona ngoma.
Sasa kuja mimi nibaki hapa kwa Che Malone. Nakumbuka hata anakuja ulisema huu ni ukuta wa Jeriko. Ili ujifunge, ili uifunge Simba lazima wajifunge wenyewe. Sasa mbona kule Manungu hawajajifunga? Wamefungwa?
Tumejifunga, tumejifunga, tumejifunga. Tumejifunga sisi wenyewe. Che Malone alichukua mali juu akajiweka chini, wakati anataka kuondoka akakoa kisiki. Si unajua Manungu ule uwanja. Ule uwanja sio kwa wanalima nani pale? Wanalimaga miwa, kwa hiyo bado na mabonde. Sasa akaenda anataka kuondoka, mpira ukamponyoka. Ndio yule bwana akaja akakota dodo kaenda kufunga.
Unakubaliana wewe mechi umeangalia Ali?
Sikuiangalia ile mechi.
Kwa nini hujaangalia mechi?
Nilikuwa na shughuli nyingi za kufanya kaka. Ukishaona mchezaji anakuja alafu majina yanabadilika badilika badilika. Alikuja akiwa ukuta wa Yeriko, baadaye kawa ukuta wa umeme, saizi kawa mwalimu wa mabeki. Wewe fuatilia trend hiyo. Taratibu utaelewa wapi tunaelekea. Mpaka tutafika hatua tutamuita beki kutoka Kamerun. Ni swala la muda tu.
Bwana mtafikia huko?
Si ana majina mengi kwa sababu ni fundi. Ehe. Hata Mungu ana majina mengi. 99. Mungu huyu. Si unajua ana Allah, ana Muhaimin, ana Razak, ana Jabbar, anao mengi mno kwa sababu ya ukubwa wake na utukufu wake. Che Malone Fondoh ana majina mengi kwa sababu ya ukubwa wake. Kwa hiyo ana ukuta wa Yeriko ili amekuja nalo hapa mjini, akabatizwa akaitwa ukuta wa umeme. Lakini huyu ni mwalimu wa mabeki, kwa hiyo bado aendelea kupata majina. Kila akicheza mechi, tukienda kwenye Super League atapata jina jingine, tukienda kwenye Champions League, hatua zetu sio hizi za kina nani, maziwa ya Asas, hatua zetu sisi, atapata jina jingine. Kwa hiyo kila hatua
Sawa, gazeti la Mwanaspoti pia leo asubuhi limeandika Yao Gamondi wamejipata. Bwana Ali, kwanza kwa ule uwezo wa Yao pamoja na Gamondi kama ambavyo gazeti limeandika, wamejipata kweli? Sasa kuna mtu alishaye kuandika pia Instagram, kazini kwangu kuna kazi.
Tumezungumza magazeti mawili ya siku ya leo. Moja ni Mwanaspoti, gazeti bora kabisa namba 1 la michezo Tanzania. Alafu kuna hilo lingine hapo ambalo umelitaja. Umeona gazeti namba 1 namna lilivyoweza kutreat story namba 1 kwa siku ya leo. Na mhariri hapa amezunguka tu, amejipa shida kutaja Yao, kutaja Gamondi. Kimsingi haitakiwa aandike tu kwamba wananchi tumejipata. Ingekuwa imeeleweka kirahisi kweli kweli, kwa sababu kila mtu kwenye klabu yetu amejipata sasa hivi. Viongozi tumejipata, benchi la ufundi imejipata, players wamejipata, mashabiki wetu wamejipata, kila kitu kipo kwenye mstari. Kwa hiyo huyo haitakiwa aandike tu wananchi tumejipata.
Na mmejipata kweli?
Tumejipata kweli ndugu yangu. Tuna raha kweli kweli kwa sababu sisi ndo timu pekee mechi ikimalizika tunakwenda straight kudiscuss vitu vikubwa vitatu. Kwanza matokeo, tunakwenda kudiscuss performance ya timu yetu. Namba 3 tunakwenda kudiscuss ubora wa kocha wetu. Hakuna kikao kingine baada ya hicho mechi ikiwa imemalizika. Sasa hiyo ni tafsiri ya timu kujipata. Tuna timu bora sana, tuna quality nzuri ya wachezaji, tuna benchi la ufundi zuri. Kwa naamini msimu huu kama tumeanza kujipata asubuhi hivi, ikifika jioni mambo yatakuwa mazuri kweli kweli.
Sawa, lakini gazeti pia limeandika kwa staili hii
Haijakuwa na story nyingi katikati, siku ndio imeanza. Lakini mimi na Ahmed sio kwamba tumekutana leo ndio maisha yameanzia leo. Tulikuwa na maisha kabla ya kuwa kwenye hivi vilabu, tumekuwa na maisha baada ya kuwa kwenye hivi vilabu. Kwa sio watu ambao tunasubiri kukutana kwenye boti kama hivi ndio tuzungumze. Tulikuwa ni marafiki, tunawasiliana, tunakutana. Kwa hiyo sio story kubwa kukutana hapa. Story kubwa labda ni nyie kutuona pamoja hapa. Lakini sio kwamba ni jambo la ajabu kwetu sisi kukutana hapa siku ya leo.
kuna lolote ndugu yangu?
Umemsikia Ali alichokisema kwanza?
Pale kwenye kujipata haujanipa nafasi.
Ah, pale ambapo Yanga wamejipata.
Wamejipata lini? Yaani baada ya kupotea Tanga wamekuja kujipata Dar es Salaam. Na kila timu automatic imejipata kabla haijakutana na Simba. Hata Mashujaa wamejipata vizuri tu. Lakini wakikutana na Simba ndio watajua kama bado hawajajipata. Kwa hiyo wamejipata baada ya muda gani? Ilikuwa ni swali muhimu sana.
Umesikia amesema swali muhimu sana ambalo pia unapaswa ulijibu Ali.
Hapo kimsingi,
Yani Tanga walikuwa, yani Tanga walijipata, yani Tanga, yani wamejipata lini? Baada sisi kuwanyoa Tanga au wamejipata baada ya mnyoo? Yani sababu Tanga tukoona baada ya mnyoo. Sasa baada pale ndo wakajipata. Yani unajua hilo swali ni refu, yani unaweza kuuliza kutoka hapa mpaka Kizimkazi.
Kimsingi hapo bwana hakuna swali, na hawa bwana wanafahamu kabisa nini kilitokea Tanga, wanakifahamu vizuri. Sisi tulikwenda Tanga tukitambua kwamba mpira una sheria zake 17 na kuna kanuni za yale mashindano. Ile kanuni ya goalkeeper kucheza mstari kati kwenye penalty kiukweli hatukuwa tunaijua, tumeijua kwenye mashindano. Tumefika pale tunapiga penalty, kipa haja kuzidaka mbele kabisa pale. Kwa hiyo tukasema basi kama ilipangwa kwenye kanuni bwana abebe basi mwache abebe. Lakini kimsingi tumerudi kwenye ligi huku ambako bingwa patikani kwa penalty huku. Huku kuna michezo 30, kuna marathon ndefu sana ya kucheza hapa. Tumerudi kwenye Champions League, tumeanza vizuri kule ugenini Djibouti.
Hatari.
Djibouti eh?
Walikuwa Djibouti.
Sisi tuko tayari.
Na walituambia kabisa waandishi, ni nyie muamue mlale Djibouti au mrudi Tanzania.
Tumchukue Ali Salim peke yake. Twende naye Avic Town. Wapige penalti hizo, wale wote walokosa. Wakishinda tunawapa ngao. Yaani naenda mimi na Ali Salim wawili tu. Mimi nabeba ngao, Ali Salim na gloves. Napiga penalti pale. Wawili tu, wale watatu wale. Wakimfunga Ali Salim na wachia ngao narudi.
Sasa kwa kanuni zipi? Zile zile za Mkwakwani au za huku?
Sasa ni mahaba tu ya mimi kuwaondolea nyinyi maumivu. Na mkono mmoja wa Ali Salim tunaufunga.
Unazunguka bado kwa kanuni zipi?
Kama alivyofungaga Mohamed Ali kwenye fight na Spencer akawa anacheza. Kwa hiyo utafunga mkono mmoja wa Ali Salim. Alafu apige nani alikosa? Aucho. Na nani mwingine?
Yao.
Yao.
Kamtamka vizuri. Bwana arudie.
Hawezi kupata.
Nini? Nani? Mwambie arudie. Nani?
Unaitwa nani?
Hawezi kupata penalti Hata angepiga 100.
Rudia wewe nani? Rudia wewe, anaitwa nani?
Na Yao. Yao si kabila.
Anamtamka vizuri huyu.
Anamfahamu.
Yaani ameweka na lafudhi ulimi vizuri kabisa. Yao, safi sana. Unamfahamu kumbe?
Mimi nafahamu kabila la Yao. Lakini alifahamu kwa sababu ile njia yake ndo alipita sana Kibusu.
Watu wameshtuka wote ndugu yangu. Ile mechi alianza Kibu. No, hakuanza Kibu. Alianza yule nani yule?
Alianza Onana.
Onana. Wakamzomea. Akaja Kibu, wakamzomea. Akaja Fatboy, wakamzomea. Akaja Macha, wakamzomea. Mwisho wa siku alibakia Robertinho aingie acheze yeye kule. Kila aliyekuwa anampanga kule mambo yalikuwa mazito. Ndio maana huyu kaweza kukumbuka jina lake hapa. Kaweza kumkumbuka bwana Yao.
Bwana sasa tuachane na mambo yote, bado tunaelekea Kizimkazi.